Mti ambao tunauona ni mbuyu ambao wenyewe una zaidi ya miaka 500, na kipindi hicho wenyeji waliokuwa wakiishi katika eneo husika wenyewe walikuwa wakiutumia huu mti katika shughuli za kiimani. Kwa mfano, kama tunavyojua kabla ya ujio wa dini ni kwamba Afrika tulikuwa na tamaduni zetu za aina mbalimbali. Kwa miongoni mwa sehemu ambazo zilikuwa zikifanyika tamaduni au matambiko ni moja ya mti huu wa mbuyu. Kwa maana watu walikuwa wanafika hapo wenye matatizo ya aina mbalimbali. Kwa mfano kipindi cha kiangazi wakihitaji mvua zinyeshe, wanafika hapo wanafanya dua na mvua zinakuwa zinanyesha. Lakini pia ukiuzunguka huu mti kuna misumari ambao walikuwa wakiipigilia wakiamini kwamba wanaacha matatizo ya aina mbalimbali. Japo kwa sasa haturuhusu kupigilia misumari, bali tukiangalia kuna hivyo vijiti ambavyo vimechomekwa chomekwa kwenye huo mti ni badala ya msumari. Kwa maana mtu badala ya kupigia msumari basi wanachukua vijiti wanavichomeka kwenye huo mti wakiwa na imani kwamba wanaacha matatizo yao. Lakini pia wengine wana imani kwamba ukiuzunguka ukianzia mkono wako wa kulia ukaenda mkono wa kushoto basi unakuwa unapunguza miaka ya kuishi, lakini pia ukianzia kushoto ukaenda kulia unakuwa unaongeza miaka ya kuishi. Ndio maana nikasema kwamba mpaka sasa watu huwa wanafika wanafanya matambiko ya aina mbalimbali katika eneo husika. Eneo letu ni eneo la utalii, lakini pia ni eneo ambalo wageni huwa wanakuja kwa ajili ya imani. Katika eneo letu tunapokea wageni wa tofauti tofauti, kwa maana makabila tofauti tofauti, kwa kuwa ni sehemu ya kihistoria, kwa maana kwa kila mgeni anayekuja basi huwa wanapenda kufanya matambiko ya aina mbalimbali.